Pigiwa kelele ila mchana usiku, mina bongo movie bongo, nitafanya kila kitu, sibadili usongo. Bongo movie, bongo movie, bongo movie, bongo movie, bongo movie. Nikapula mengi bongo movie, ila siku hazigandi. Bongo movie, nikapula mengi bongo movie, ila siku hazigandi, hazigandi, hazigandi.
Kwani unakuwa mpinzani sana kwenye mambo ninayoyafanya mimi? Yaani hiyo yote kwa sababu tu ya sanaa ninayoifanya mimi. Ila tambua ipo siku hii sanaa itakuja kutusaidia katika maisha yetu. Lakini wewe kila nikiongea, kila nikifanya kitu, wewe ni sanaa, ni nini, ni ugomvi. Hujawahi kuniongelesha hata kwa kutabasamu hata siku moja, mke wangu. Na kweli nimeamini ule msemo unaosema kwamba nabii akubariki kwao.
Yaani mimi na akili zangu nikae nikuombe wewe kwenye masuala ya sanaa? Aha, sahau hicho kitu. Sitokuja kufanya hata siku moja. Sitokuja kukalisha makalio yangu chini eti nikuombe wewe kwa mambo ya sanaa. Ukipata hela unapeleka kwa wanawake zako. Hujawahi kuleta hela ndani hata siku moja. Alafu mimi nikae nikuombe wewe. Kwa lipi? Umewahi kununulia Nobe chupi? Au underskirt ushawahi kuninunulia humu ndani? Nobe ndoo ya maji hujawahi kununua humu ndani? Sasa basi nisikilize. Humu ndani sio chai tu. Mpaka ugali utakula ugali usiokuwa na mboga. Na ukibahatika kupata mboga utakula mboga isiyokuwa na chumvi. Sawa? Na ukibahatika kama ina chumvi hata mafuta siweki. Hutokula. Ukale huko unakokula siku zote kwenye hayo masanaa yako. Utashiba, utalala huko huko, mimi hayanihusu. Sawa? Tena ukitaka hii chai utakunywa, usipotaka utaiacha.
Mala hivi mala vile, kisa movie bongo, napigiwa kelele, ila mchana usiku, mina bongo movie bongo, nitafanya kila kitu, sibadili usongo. Bongo movie, bongo movie, bongo movie.
Eti nini cha ajabu hapo?
Afu nyinyi mnanitia wasiwasi sana nyinyi. Kila ninapofika hapa nakuta mpo pamoja, kila ninapofika nakuta mpo pamoja, inakuwaje?
Ah, si msanii mwenzangu huyo. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida.
Hasa hasa wewe hapo.
Mimi nimefanya nini?
Nimekupa pesa yangu, wewe nakudai. Nilikukopesha hela ukasema umempa viwani. Sasa viwani ndio huyo hapa, nipe langu sasa. Nikikupigia simu wananiambia oh, sio mzigo, sio nimempa fulani, sio miwani. Sasa nimekuja sasa, wote mpo pamoja hapa, haya nipe.
Haya, viwani toa hela ya watu.
Mipango tayari ishakamilika, inabidi tuingie location tukashuti. Yaani hapa kikubwa ni kuandaa chakula tu. Na tukishapata mambo ya chakula tu tunaanza kazi moja kwa moja. Unaona niambiaje? Makachumbari kachumbari nini, si unajua?
Vidagaa gani? Hamna shida.
Tafarani siaminiki, nyumbani kita.
Oa Jacob. Kwa mwanangu nakupigia simu zangu uzioni au? Yaani nakupigia simu mshikaji wangu, kumbe umekuja kumekaa tu mshikaji. Eh? Oa mwanangu wewe vipi babu? Hivi katika wasanii mwanangu nafikiri utakuwa msanii babu? Eh? Kuna wasanii wangapi ambao tunawajua babu katika hii Bongo Movie na kuna hata msanii mmoja aliyotoboa. Wewe unakuja kuja kunanilii. Au unakuja kufanya tu ujinga, wewe kufanya maana tunatotoza watu. Umeona hiyo ni njia rahisi ambayo wewe ya kupata wanawake, au sio? Umekusanya wanawake umewaleta hapa ili wapige. Waangalie mbona hata washikaji hawana kazi wanakuja kuja tu hapa. Oya, baada haya maisha kuna maisha mengine mwanangu nikwambie. Alafu wewe huwezi kutoboa. Katika mazoezi yenu ya mchangani huwezi kutoboa. Wasanii Bongo. Hivi Bongo kuna wasanii tu, uniambie kuna wasanii Bongo. Bongo hakuna wasanii mwanangu, ujinga mtupu.
Mtu anavyokuheshimu basi na wewe jitahidi kumheshimu. Sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja. Alafu inabidi usamini Kitu anachofanya mwenzako. Mimi ndoto yangu ni hii unayoiona. Wewe leo unanidharau, ila ipo siku utakuja kuniheshimu. Unadai kwamba tunafanya umalaya. Kwa hiyo watu wakikusanyika kidogo wanafanya umalaya. Kuna mtu uliomkuta yupo uchi hapa? Kuna mtu umekuta yupo uchi? Ongea kilichokuleta, inabidi ndo ukiongelee. Sio unaongea vitu ambavyo havikuhusu.
Oa wewe Jacobo, tuliza ndonga mwanangu upate madini. Na nakwambia siku moja utakuja kuyajutia. Wewe unapoteza muda wako hapo, unashindwa kwenda kufanya kazi mwanangu. Mimi mwanangu nakudai, nakwambia nigee hela yangu, unashindwa kunilipa, una mitikasi au sio? Mimi muuni santemu, mimi nikipata kazi naona bora nichukue kazi nimpasie mwanangu, nikimpasia mwanangu dakika za mwisho tufanyeje? Anaweza kanilipa hela yangu. Lakini nakuvutia mafoni, haupokei wala nini. Sikia ngombe kitu kimoja mwanangu. Hii sanaa unajichelewesha. Yaani kuhusu kutoboa kwenye Bongo Movie wewe utoboi maisha ngo. Na watoto wa watu hao unawajaza ujinga, wote unawachelewesha. Hakuna hata mtu mmoja atatoboa. Oya nyinyi kama hamna kazi za kufanya nyinyi wanangu, yaani bwana mkafanya nyingine, sio hii Bongo Movie. Bongo Movie unapoteza muda tu. Kuna wasanii wangapi sisi tunawajua kibongo bongo hawajatoboa mwanangu? Kuna watu wangapi wanafanya movie mpaka wanazeeka. Oya unakuja kumbuka shuka kipindi mwanangu tayari ushana nilii, pasha kucha na kumbuka shuka. Oya unakuja kukinga neti tayari una malaria. Mimi nakuelekeza vipi siku moja mwanangu utakuja kujua.
Umenitukana sana na umenizalilisha sana. Kisa unanidai ndio uanze kuongea maneno yote haya. Alafu kwani mimi ndo nimeanza kudaiwa? Wangapi wanadaiwa? Umeshindwa kuongea kiustaarabu na mimi. Hasa ulivyoongea hivyo, faida gani umepata? Unaweza kuniambia faida gani umepata? Huo sio mpango wa kutubu. Hakuna mtu asiyedaiwa katika hii dunia. Na hakuna mtu asiyejielewa, asiyeelewa anachokifanya. Mimi ninachokifanya nakielewa. Kwa kama ukielewi ni wewe tu. Mimi huko siendi. Na pesa yako nitakupa.
Sikia babu, wewe kama mimi nimekuuzi, sijakuuzi wewe haijalishi. Lakini mimi lazima nikuchalazie mwanangu. Kwa hiyo nakuchalazia mimi nakuchalazia vitu vya live. Unajua mpaka unagombana na shemeji one time kwa mambo ya kijinga haya. Oya. Masuala ya movie movie haya mwanangu hakuna kutoboa. Haya masuala ya kupoteza tu muda mwanangu, fanya michongo mingine. Alafu mimi nakwambiaje sasa, sikiliza. Mimi nataka hela yangu. Kama unanigea hela yangu au inakuwaje kuhusu hela yangu? Unaelewe? Au kama unaweza basi iambie hiyo Bongo Movie yako, iambie oya chukua hela hii mpe wa kutubu Bongo Movie yako inigee hela. Ndio maana kupendeza upendezi mwanangu, unakaa mwanangu hata nguo nzuri uvai ufanye nini? Unang'ang'ania Bongo Movie, Bongo Movie. Bongo Movie mwanangu nakupeleka wapi babu? Utakuja kuwa mwizi mwanangu. Oya, watakutafuna ujue wauni ujue mwanetu. Oya kaza mdogo wetu, acha mambo, achana nayo mwanangu. Oya hakuna sanaa bongo mwanangu, fanya kazi babu. Wasanii bongo hakuna mwanangu. Michosho tu. Ndio basi kwenye kasi yetu kwa wasanii wote wanalia njaa mwanangu. Fanya unavyofanya. Pambana unavyopambana. Weka kitu chochote bondi cha mwili wako. Ila kisha dusko langu mmekuja kunigea. Tusije tukagombana. Sio ukasema wewe wakutubu vipi sijui vipi. Na mimi sikuonei huruma kwa sababu ya mambo yako. Wewe ufanye kazi. Mimi naondoka mwanangu. Afu endelea kuwatia ujinga wa mademu wa watu, endelea kutiana mimba, tutianeni tu mimba. Afu muone kwa upumbavu wenu. Wasanii bongo bwana. Washamba nyie.
Bongo Movie nikapula mengi. Bongo Movie ila siku hazigandi. Bongo Movie nikapula mengi. Bongo Movie ila siku hazigandi.
Tony, Kipini, nimeamua tubaki hapa nyuma tufanye hiki kikao kwa ajili ya kundi letu. Na ndio maana nimevizia watu wote, wasanii wote wasambaratike kwa mazoezini ili tuzungumze hili jambo. Kuna kitu tunakosea sana katika kuchagua cast. Unavyochagua cast, tusichague cast ambayo ina muonekano tu wa sura na makalio, alafu tunampa uhusika mkubwa katika movie. Hicho kitu kinatufanya tunakuwa tunazorota, tunakuwa hatuendelei kwenye hii kazi yetu. Inabidi tupate mtu ambaye anajua kuperform, mtu mwenye kipaji, mtu mwenye uwezo. Ukimwambia lia analia kweli, ukimwambia cheka anacheka kweli. So unamchukua msanii eti kwa sababu yeye ni mzuri tu wa sura, ana makalio mazuri, ndio unamweka kwenye movie. Hivi tunaharibu au unaniambiaje ndugu yangu?
Unajua siku zote kipaji hakijifichi. Na tukipata watu wenye vipaji hata kazi zetu zitakuwa zinaenda vizuri, kwa sababu mtu akiangalia akiona hiki ni kipaji chenyewe halisi lazima afuatilie. Umeona? Kuliko tunachukua tu watu kiholela holela ambao hawajui chochote.
Kwa hata sisi tunapata wakati mgumu kufanya kazi zetu.
Siwapingi mnachosema kwamba tuangalie sana kipaji, ila muonekano pia unatakiwa kuangalia, kwa sababu kumbuka kazi unayofanya inaenda kuangaliwa na watu. Kwa kitu wanachoangalia watu lazima wapate kitu kizuri, sio tunaangalia kipaji tu. Maana kipaji vitu vichache tu ambavyo mtu unaweza ukamrekebisha. Kwa pia tuangalie muonekano, kazi iwe ionekane nzuri. Kipaji kinaweza kurekebishika, lakini muonekano uweze ukaurekebisha.
Umeona ndugu yako? Nakwambiaga siku zote, yaani ndugu yako huwa anapenda kuchukua watu na kuwapa nafasi kubwa wasiokuwa na uwezo. Anachoangalia tu yeye macho yake yamempendezesha basi. Hana mawazo mengine huyu ndugu yetu.
Unajua kwa wakati mwingine hata mimi hapo ninaweza nikaunga mkono. Kwa sababu gani ujue? Muonekano nao unavutia. Muonekano nao unaweza ukatubeba kwenye kazi zetu, kuliko tunachukua tu watu ambao hawaeleweki. Unakuta mwanamke limejichokea, halina shepu, halina muonekano. Mtu atahamasika kuangalia kazi zetu. Muonekano nao unaweza ukatubeba.
Umeona, lazima uangalie mtoto awe mzuri, mtoto awe na muonekano mzuri, mweupe, anachula. Yaani hata ukitaka kujiweka unajiweka.
Umeona nilichokwambia? Nakwambiaga siku zote huyu hapa ndo anatukimbizia watu wetu. Anakimbiza wasanii kwa sababu yeye kila msanii mpya atakayeingia hapa anamtaka. Simuona alivyomalizia hapo mwishoni kwamba hata ukitaka kujiweka unajiweka. Ukianza kujiweka kwa msanii ndo hapo unapompoteza na kazi inakuwa ni mbovu.
Ndege akinasa amenasa.
Nadhani tuishie hapa kwa leo, au sio? Ila tujitahidi sana kuwahi. Kesho saa 10 juu ya alama tuwe hapa. Na hao watu wako ambao wanapenda sana kuchelewa, jitahidi kuwahimiza ili wawahi, tufanye mazoezi pamoja, au sio ndugu zangu?
Sio kwamba mnasema hivi kwamba tuwahi afu nyinyi ndo mnakuwa mnachelewa. Inatakiwa kama muda ni huo, muda ni huo mwe hapa. Twende na muda.
Okay, sawa. Tuondokeni.
Bongo Movie ila siku hazigandi, hazigandi.
Kuna jambo nahitaji kuongea na wewe leo. Ni muda mrefu tumefahamiana na tunafanya kazi pamoja, tunashirikiana vizuri. Lakini kuna changamoto imejitokeza kidogo. Haina budi mimi kukuambia. Unajua Amina, wewe umekuwa ni mchango mkubwa sana katika hili kundi letu. Kuna wakati sisi tunakwama, unatusaidia, mpaka pesa za kula unatusaidia. Hatuhitaji kuwa mbali na wewe, lakini kikwazo kikubwa ni mume wako. Amina, mume wako kaja nyumbani kwangu, kaniletea fujo vibaya mno. Yaani hivi ninavyoongea, mimi na mke wangu hatuongei kabisa kwa ajili yake. Yaani anadai kwamba mimi nina mahusiano na wewe, kisa tunafanya kazi pamoja hii ya sanaa. Sasa nimekaa nikadiskasi na wenzangu, tukaona ni bora wewe usimame kidogo, uendelee kufanya mambo yako, kwa sababu anadai kwamba wewe yani hufanyi kazi nyumbani kwako kwa ajili ya kuigiza.
Sikiliza Jacobo, nikwambie. Mimi ndio niliyekuja kuwaomba, nataka niungane pamoja na nyinyi kuhusu hii sanaa. Na naipenda, na unajua nishakuelezea siku nyingi kama naipenda, iko ndani ya damu yangu. Afu yule ni mume wangu mimi. Najua ni mkorofi, ana wivu. Ila mimi nitazungumza naye. Acha tuendelee na mazoezi, tuendelee na kila kitu. Mimi nikirudi nyumbani nitaenda kuongea naye. Tutamalizana.
Naomba ukazungumze naye, endapo atakubali wewe uje ujiunge na sisi. Si tupo tayari kupokea, kwa sababu bado tunakuhitaji sana, ila kuendelea tena hapa bila yeye kutoa ruksa, aha.
Sawa. Acha nikazungumze naye. Na imani atanielewa, tutarudi tena kwa pamoja. Haya, kwaheri.
Cha kwanza napenda kupongeza sana Jacob. Umetumia maamuzi ya kiume. Maana mficha malazi siku zote kifo humuumbua. Mambo ya kucheza na hawa wake za watu afu wamezao hawajui.
Siku anaweza akaja hapa mume wake akatuletea zesheni kinoma, tukarushikishwa vichula hapa.
Unajua nimefanya maamuzi lakini bado nayajutia kwa sababu yule mwanamke alikuwa ni tegemezi sana kwetu. Yaani Amina alikuwa na mchango mkubwa sana kwetu. Na anapenda sana kuwa mwigizaji. Hivi sijui kwa nini wanaume wanakuwaga sio waelewa. Kwa nini hawapendi kuwapa nafasi wake zao? Mwanamke anaonyesha nia kwamba anapenda kitu fulani na anaelekea anafanya vizuri. Baadaye anaweza kaja hata akawa star akamsaidia mume wake. Lakini sijui. Naona leo wasanii wamechelewa sana mazoezini. Sijui kuna shida gani.
Nimeliona hilo. Itabidi tuwakusanye siku tuongee nao, tujue tatizo ni nini.
Picha linaanza, Bongo Movie ina kizaza.
Shangazi, karibu.
Asante. Naona ulikuwa unajiandaa kutoka.
Nilikuwa natoka nielekee zangu sokoni.
Basi sawa, nisikucheleweshe. Sijui nimemkuta mmeo Jacobo, maana kila nikimpigia simu simu yake haipatikani.
Jacob hayupo. Jacob ametoka ameenda kwenye mambo yake ya sanaa.
Ina maana hajaacha tu upuuzi wake.
Anaendelea shangazi, bado hajaacha. Maana mimi mwenyewe nimekaa naye sana chini, nimemsema sana achane na hilo swala, lakini hataki kunisikiliza. Kwa hiyo sasa hivi namwangalia tu.
Basi sawa. Ila unachotakiwa kumwambia, mwambie hivi shangazi yako alikuja. Maana anakupigia simu simu yako haipatikani. Mwambie sasa hivi nataka atoke humu ndani ili nifanyie marekebisho hii nyumba.
Ni kweli shangazi, lakini unajua Jacob kwa sasa hayuko sawa kipesa hadi kimaisha. Kwa hiyo endelea kuwa na subira shangazi. Jacob anaendelea kujitafuta, tutakavyopata tutatafuta chumba chetu wenyewe, tutaenda kupanga.
Mwanangu, nakusikia na nakuelewa vizuri sana mwanangu unavyozungumza. Lakini siku zote huruma ikizidi sana ni dhambi. Sijui unanielewa eh? Na huruma sio malezi. Nimeshawavumilia sana. Alafu isitoshe Jacobo hawezi kubadilika. Kwa sababu nimemtoa kule alipopanga, alipofukuzwa, nikamleta hapa ili ajishikize, atafute maisha, mtoke mpange. Lakini naona mpaka sasa hivi miezi inaenda inakatika, mpo hapa hapa. Na mimi sasa hivi mwanangu nishapata hela kama unavyojua. Hela haikai ndani. Nimepata niibomoe hii nyumba niibadilishe. Sasa unavyosema kwamba nikuvumilieni mkae eti Jacobo hana hela kwa sasa hivi, mimi hapo bado nakuwa siwaelewi. Kwa sababu Jacobo nishamuona akili yake imelala sana. Na endapo nitakapoendelea kuwaachia mkae hapa, mtazubaa mno. Yaani mtalaza akili na hamtakuja kutoka kwenye maisha. Sasa wewe mueleze hivi, shangazi yako amekuja hapa na anasema hatoke, nampa siku hizi mbili. Hatoke nije nibadilishe nyumba yangu. Na akitoka hapa atakapoenda huko kwenda kupanga, na imani kabisa akili itambadilika na atapata akili. Na huko mtakapoenda mkishindwa tena mpaka mkifukuzwa, basi mimi najua kabisa nyinyi hamwezi kubadilika. Afu isitoshe, ujue wewe yule ni mmeo. Unatakiwa ukae naye chini, umueleze na umuelekeze maisha yanaendaje. Nyinyi sasa hivi mshaingia kwenye familia, mnatakiwa mpange hiki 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 ili mfanikiwe. Mbona unamwachia sana anakuwa hivyo kama mtoto mdogo?
Sawa shangazi, mimi akija nitamfikishia ujumbe. Lakini shangazi, kitu kingine nilikuwa nakuomba unisaidie kitu kimoja, kwa vile wewe ni kama mzazi wake, kwa sababu shangazi naye ni nani?
Sawa. Baba.
Ni baba. Kwa hiyo wewe ni baba yake, mimi ni mke wake. Kwa hiyo mimi nimekaa naye chini, nimemshauri vya kutosha sana, ameshindwa kunisikiliza. Jaribu kuongea naye hata wewe, labda atakusikiliza.
Yaani mwanangu nakuonea huruma, lakini hauna jinsi. Kweli ombi lako mimi nalisikiliza na nalielewa vizuri. Lakini ujue mimi Jacob nishakaa naye sio mara moja sio mara mbili, kumueleza kwamba maisha yanaenda hivi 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 hivi. Lakini naona akili yake yule mtoto imelala kabisa. Yaani haelewi ni nini ninachokitaka. Haelewi nini yule anachokitaka kwenye maisha yake. Yaani hajui hilo. Yaani yupo tu kwa sababu siku zinakuja, zinaondoka, zinabadilika, yeye ndio hilo analolijua. Hivi hiyo sanaa atakavyoishikilia lini atatoka maisha haya sana? Wasanii wangapi wameanza? Tunawajua wasanii kutoka huko maisha ya nyuma, lakini mpaka sasa hivi wamepotea kabisa. Yeye mwenzangu ndo anaanza kuchipukia leo. Asipoteze muda.
Ila mimi ombi lako nimekusikia vizuri tu, nitajaribu kukaa naye kumshauri, na hii ndio itakuwa mara yangu ya mwisho kukaa na Jacob. Mweleze kabisa mmeo, hii itakuwa mara yangu ya mwisho kukaa na Jacob chini kumweleza swala la maisha.
Picha linaanza, Bongo Movie ina kizaza, tafarani siaminiki, nyumbani kitaa natafuta riziki, ila nashangaa maneno zoko mala hivi mala vile, kisa movie bongo napigiwa kelele.